Na mgeni wetu hapa ndugu Kassypool, tuko katika streets za Uhondo.
Vipi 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 vipi? Uko fiti?
Salama mheshimiwa.
Aha. Uko salama lakini?
Niko salama.
Ehe.
Za ndani zinasemaje babu?
Za ndani zinasema tunafurahia serikali ya William Samoei Ruto iko sambamba, mambo yanaenda vizuri.
Aha, aha,
Za ndani zinasema tunazidi kupata endorsement. Za ndani zinasema ya kwamba saa hii sisi ndo msemo wa mjini.
aha. Kabisa. Uhusiano wako ni upi na Raila Odinga?
Na babu usiongee, ule ni mzee, tunamheshimu, ni baba yetu wa kisiasa, tunamheshimu. Hakuna siku ni disrespect kwa sababu hata president mwenye ni boss wangu alimsalimia. Uhusiano wetu ni mzuri, tunamheshimu kama mzee, lakini boss wangu ni William Samoei Ruto.
Niko na swali Kassypool. Juzi nimekuona Narok umetoa 300,000 na ndugu yangu Okanga anasema huwezi toboa kutoa hiyo pesa, huna hela.
Yes. Yes.
Unaweza sema nini kuhusu?
Sasa ukiniuliza kuhusu Okanga, Okanga ni nani? Okanga, who is Okanga? Okanga kama yeye hawezi kutoa, alijengewa nyumba, asi expect sisi hatuwezi kutoa. Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na siku ya mwisho ikifika, wakati umezungukwa na padri ama mashehe ama maaskofu ama watu wa kanisa, uko mgonjwa kwa kitanda cha mauti, watakuuliza tukumbushe Mungu ulifanya nini? Unapata hiyo point?
Kweli kweli
Mimi nataka Mungu akumbushe kwamba Kassypool alikujengea kanisa. Na ndio ujue mimi sio mkabila, nilienda kujenga kanisa Narok. Mimi ni chawa rais.
kabisa, shehe la rais.
Mimi ni chawa nani? Wa rais. Una expect mimi nikuwe chawa rais na nisikose kucontribute kwa kanisa? Ila hali tunajua madhabahu ndio iliweka William Samoei Ruto kuwa president. Kama angekuwa anatoa kwa kanisa, wangekuwa wamemaliza na opposition. So brother, nikitoa pesa kwa kanisa, Okanga ni mtu mwenye kanisa haendi. Okanga ni mtu mwenye ako chini kimaisha. Yeye ni mtu mwenye anapewa 50,000 na Wajackoyah anapiga magoti analia. Sisi tunapeana 300 kwa kanisa. So usiniambie Okanga amesema. Okanga ni mtu mdogo sana kwangu. Niambie kitu kingine shehe.
Za ndani zinasema pia shehe kuwa umehepa ukabadilisha jina uiti tena chawa ya rais juu hupewi hela. Shida nini? Hujapewa cheo.
Mimi wewe ndo unasema hivyo. Saa in fact imetoka kutoka kwa Dr. Kassypool, naitwa chawa wa rais. Usiye niita hata Kassypool, niite chawa wa rais. Anytime for William Samoei Ruto, huyu ndo boss wangu. Na loyalty yangu iko kwa William Samoei Ruto. Ukianza kuanzia juu, unaanza na familia yake. Ukiingia katikati ni Farouk Kibet. Watatu ni mimi in command kwa loyalty. Unataka kusema kitu gani ingine? Niite chawa rais, sema chawa rais.
Chawa rais, chawa rais.
Sema chawa rais. Umepona babu.
Asante. Na chawa ya rais umepewa nini so far? Naona watu wanapewa CS ama utaki cheo?
Sikiza. Ofisi ya chawa rais peke yake ni kubwa sana kushinda hata ofisi ya CS. Ofisi ya chawa rais ni ofisi kabisa, establishment inafanya kazi kabisa. Mbona kila siku mimi naamka asubuhi kuongea kuhusu William Samoei Ruto? Nalala nikiongea William Samoei Ruto, nafanya kazi nyingine, si hiyo? Hakuna kazi nyingine.
Kisha uhondo zinasema Kassypool kuwa huna gari. We ni chawa rais lakini huna gari.
Wewe ndo unasema hivyo, wewe ndo unasema hizo upuzi.
Mtu mbaya, chawa wa rais.
Vipi babu? Kabisa babu. Hiyo nini umesikia?
Chawa rais.
Hiyo nini umesikia?
Chawa ya rais.
Sikiza nakurudilia. Wewe kama naweza kutoa 300,000 kwa kanisa, nisikose jokoro gani tani shehe, siku hizi unapata gari 100,000, 200,000. Hizo ni maswali ndio uliza Nuru Okanga, Gaucho, Omosh wana ndo wanatembea kama antelope. Mimi nimeshapitia kiwango babu, mimi ni chawa rais. Na babu, kuna matunda ya kukua chini ya uongozi ya William Samoei Ruto. Ukikuwa paka kwa nyumba ya mfalme unakula matone zinatoka kwa me.
Meza.
Sasa mimi niko hapo. Mimi ni paka pale State House. So shehe, nenda kaambie na uwarudilie na uwaambie wale wana uchungu ni ya kwamba nilipoanza walinidharau. Kwanza Gaucho alinidharau. Gaucho nimemtafuta nikamwambia, ndugu yangu mimi niko chini kimaisha, nataka uniweke nikuwe maarufu. Siku hiyo Gaucho ndo alikuwa huko juu kabisa. Mwambie aliniambiaje? Aliniambia nitafute na hela. Gaucho maisha yake yote ameongea jina langu. Ameitaja jina langu kwa sababu ana roho ya husda, roho ya chuki ya Wajaluo ya kusema kwamba Kassypool nikimtaja atapanda juu. Jina sai kubwa ni nani? Weka Gaucho hapa Kassypool, chawa rais, nani mkubwa?
Chawa rais.
Rudia tena.
Chawa ya rais.
Sasa weka jina ya Omosh, wanawa. Omosh ndo sasa sasa hii anaweza kufika kiwango cha tuna compete. Lakini Nuru Okanga na Gaucho wamesha drop. Waende Omosh watusi ndo wajulikane. Omosh wana ndo nauliza Omosh, mimi ndo nilimuona ameketi pale chini.
Siku nakuja Jacaranda. Nikaambia jamaa mmoja anaitwa Majoka, huyu mtu mpe microphone atakuwa mkubwa kushinda Gaucho, mpe microphone atakuwa mkubwa kushinda Nuru Okanga, mpe microphone atakuwa mkubwa. Leo hii Gaucho na Nuru Okanga wanakimbishana na Kimbikimbi. Hawezi kuwa compared na Omosh One Hour. Omosh One Hour ni mkubwa. Wale waliodharauliwa babu ndio Mungu anainua. Ndio Mungu anaenda. Muulize, nilimtafuta nikampata Siji. Nikamwambia ndugu yangu. Kabisa ndugu yangu. Nikamwambia ndugu yangu, niinue. Akaniambia kwanza yeye hawezi kutusiana na mtu kama mimi. Leo Gaucho amefika mpaka kiwango ni jina yake haijavuka hata boda. Mimi ukienda Moyale ukivuka wanaongea Kasipul. Ukiingia Tanzania ndo nilikuwa na trend number 1 Tanzania. Sasa babu, moral of the story ni ya kwamba wakati uko juu, inua watu, heshimu watu, kwa sababu ukianguka hao watu ndio watakuinua.
Kuinua.
Na hii dunia nitakurudilia kitu moja, na ndio maana lazima nitoke kanisani. Ukienda uombe Mwenyezi Mungu atakushika mkono kuinua.
Kuinua.
Mimi ni Mungu ameniweka juu, na wakijaribu kungoja nirudi chini nididimie, watapiga sana. Za ndani hizi nazoachilia.
Shehe, nauliza
Kabisa ndugu yangu.
uhusiano wako ni upi na wanabunge la wananchi akina Omosh, Kimbikimbi, Okanga na Gaucho?
Na kurudilia na nakwambia nenda kaulize Omosh One Hour, nilimpata ameketi Jacaranda. Muulize. Na mimi ndo mtu wa kwanza kupewa Omosh pesa Jacaranda. Nikamwambia Majoka wa Swift Media, kwa sababu Majoka ndo alinitoa. Nikamwambia Majoka, umenipa platform, pia huyu ndugu platform atakuwa mtu mzima. Leo hii Majoka ukikaa naye chini atakwambia kwamba Omosh One Hour ndo the biggest name. Combine Nuru Okanga, weka chini, weka Gaucho, ongezea Kimbikimbi, wote ndo the biggest name. Mtu mwenye ameemerge kuwa number 1 ni Omosh, kwa sababu number 1 Omosh ana roho safi. Gaucho ana roho ya usda. Muulize.
Za ndani hizo shehe. Manake una imani na Gaucho kabisa.
Babu, siwezi muongelea ako chini, niambie kuhusu Omosh. Vile alisema yeye hawezi niongelea, na aliwaambia hata nyinyi wanahabari ya kwamba siwezi ongelea Kasipul. Siwezi ongelea Kasipul. Leo hii akuje mimi nimtoe. Gaucho akuje nimtoe. Gaucho akuje. Nilikwambia babu, Gaucho alisema I cannot talk about Kasipul.
Na Gaucho ameanza movement ya Ghetto Liberation.
Hiyo movement ya Ghetto Liberation haiendi popote as far as we are concerned. Anaosha sufuria ya umaarufu. Hakuna kitu. Babu, vijana wanaepuka, wanatoka, wanakuwa, sasa watu wanafunguka macho, wanaona mbele. Yeye alikuwa na ride kwa koti ya Raila Amolo Odinga. Unapata hiyo point?
Napata shehe.
Sasa kwa Raila Amolo Odinga wamempata, anaweza kuwa msaliti. Enda uulize Gaucho kama hakukuja kwa UDA. Gaucho anakujanga kwa UDA usiku, mchana kwa ODM.
Za ndani hizo tupe uhondo huo.
Za ndani Gaucho anakujanga kwa UDA usiku.
Nimesikia alipewa pesa milioni ngapi shehe?
Gaucho tunampiga mnada. Gaucho ni mtu niliambia watu wa UDM mnaweza nunua, lakini hata sasa ana value. Labda tuite pengine Omosh wana
Sasa mtu amchukua.
tunamchukua nini? Yote tano tisa ni ya kwamba Gaucho ni mtu anapigwa bei. Lakini niliambia watu wa UDA kabisa kabisa, mimi nilisema kama chawa ya rais huyu akuji, ana value.
Msimamo hapo ni upi
Gaucho has no value in UDA. Mwenye ako na value kwa UDA hakuna. Mimi nikiwa kama chawa ya rais nafunga mlango, hawakanyagi huko. Lakini kila siku anapiga simu, mtoeni huku, mtoeni, mtoeni, watu tumtoe, tumpeleke wapi yule, wapi yule Gaucho? Akae huko. Waanze kukimbishana na Nuru Okanga huko. But leo ukienda nyumbani kaa ukijua Omosh One Hour ni mkubwa kushinda hao wote. Alafu deputy Omosh One Hour ni Kimbikimbi. Alafu namba 3 ndo unaweza kupea sasa Nuru Okanga, namba 4 Gaucho. Kuna kitu kingine?
Kuhusiana na mkutano wa Sabasaba unaweza sema nini Kasipul?
Siwezi ongelea babu, niko serikali. Mimi ni chawa rais.
Chawa rais.
Hey, usiniulize kwanza, alafu siku hizi sifanyi siasa. Niko corporate naokota pesa kidogo kidogo za corporate. Wachana naye. Siasa siko na sitaiku.
Taikuwa.
Na ukikutana na mimi usiniulize maneno ya siasa, niulize tu rais ameamkaje, nitakujibu kwa sababu ni national issue. When I talk about William Samoei Ruto, I don't talk about politics because he's a national leader, he's the president of the country. He's not a politician to me. Unapata hiyo point? Na mimi niko kufanya kazi ya William Samoei Ruto kama boss wangu.
Hapo watonge.
Asante sana. Tumekuwa na Mheshimiwa Chawa Rais Kassypool mwenyewe. Asanteni.